Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Mtazamaji wa Mwesi TV, karibu katika kipengele cha mwanamke champion, ambapo katika kipengele hiki tunazungumza na mwanamama ama mwanamke ambaye amethubutu na kufanikiwa kupiga hatua ya maendeleo katika nyanja mbalimbali, zikiwa katika sekta ya uchumi, lakini sekta ya uongozi, sekta ya kimalezi na sekta ya afya na mambo kadha wa kadha.
Licha ya kwamba ninajua changamoto ni kubwa. Of course hata tangu unakuwa unaanza kuona kwamba changamoto ni kubwa, ule ujasiri wa kufanya mambo, lakini mimi nilisema kama wao fulani na fulani wameweza, basi mimi naweza nikafanya pia. Kwa hiyo
Huyu ndiye mwanamke champion ambaye kwa leo tunaye na tunazungumza naye. Yeye anaitwa Bi Stella Mwagoha ambaye ni atatuelezea changamoto mbalimbali ambazo ameweza kuzipitia, lakini jinsi alivyoweza kuvuka na kufika hapa alipo. Bi Stella, karibu kwanza na jamii ingetaka kukufahamu, lakini kujua ni yapi ambayo unayafanya mpaka sasa tunakuona kama mwanamama champion kabisa.
Stella Charles Mwagoha ni mkurugenzi wa shirika linaloitwa Tanzania for Equal Opportunity, fursa sawa kwa Tanzania wote, linalopatikana mkoa wetu wa Singida Manispaa, na pia ni mkurugenzi wa shule ya watoto au kituo cha malezi ya watoto daycare kinachoitwa Shining Morning Star.
Kaka nani fulani kalikujia kwamba mimi mtoto wa kike na nini?
Yes, of course. Cha kwanza nilikuwa ninaona, nilikuwa najaribu kuona wakati tunasoma, unajua mimi nimesoma mambo ya rural development. Na kwenye rural development tulikuwa tunajaribu kuona watu wanapoonekana, wanawake, changamoto ya wanawake kwenye leadership, changamoto ya wanawake kwenye masuala ya umiliki wa vitu. Na wakati basi mimi nikawa najaribu kuona mbona kuna watu wengine wanafanya vitu vizuri na ni wanawake. Kwa na mimi nikasema kumbe kuna uwezekano wa kufanya haya. Licha ya kwamba ninajua changamoto ni kubwa. Of course hata tangu unakuwa unaanza kuona kwamba changamoto ni kubwa, ule ujasiri wa kufanya mambo, lakini mimi nilisema kama wao fulani na fulani wameweza, basi mimi naweza nikafanya pia. Kwa hiyo tangu wakati huo nilikuwa ninajiandaa namna ya kuwa hiyo unaoita champion. Kwa hiyo nilikuwa najiandaa kwa sababu kwanza unajua unapokuwa mwanamke, yani uandaaji wako kwanza ni mkubwa. Kwanza kwa mazingira haya, mazingira yetu na utamaduni wetu wa Kiafrika umemfanya sana mwanamke aonekane sio mtu wa kuweza kufanya kitu. Kwa kwanza anatumia mazingira tu kwanza hayaruhusu, lakini mazingira, utamaduni pia sio uruhusu, haujampa fursa sana utamaduni wetu wa Kiafrika. Lakini pia wakati mwingine makundi unaokutana nao, unajua makundi ya wanawake na makundi ya wanaume ni tofauti. Kwa hiyo zile groups za wanawake namna yeye mnavyo discuss ni ile level ya kuona ni tegemezi. Unajua hata mfano tukiwa na chuo, utaolewa na nani? Utakuwa nani? Kwa hiyo unakuta kitu mtu umeonekana ni kama tegemezi. Unasema nitaolewa na mtu fulani mkubwa mkubwa. Yaani kuna vitu vinaonyesha hali ya utegemezi, sio kujitegemea mwenyewe. Kwa hiyo unakuta hii level imefika hatua kuondoka hapo sasa. Yaani inahitaji moyo wa ujasiri fulani hivi. Kwa sababu mimi nakumbuka kuna vitu nilikuwa ninafanya, unafanya kama mwanaume, unapambana kama mwanaume. Yaani sio kama una act kama mwanaume, lakini ile ujasiri ule wanauona kama ni mwanaume. Lakini of course kumbe sisi wote tunaweza tukafanya. Hii najaribu kusimulia kwa sababu iliwahi kutokea licha ya mambo mengine ya champion hayo unayosema nimekuwa champion. Iliwahi kutokea kipindi kile cha corona 2009 ile 2019. Wakati najaribu kuangalia ile nilisema no, serikali tunabidi tuweze tusaidie namna ya kufanya kitu kwenye serikali. Nikafanyaje? Nikaorganize vijana, tukasema vijana wasomi tunaweza tukajiorganize, alafu tukatumia nguvu zetu kufanya kupambana na hii kwenye jamii. Kwa hiyo nilichokifanya ni kuorganize kwa kushirikiana na wenzangu, nadhani wawili hivi, tuliweza kuorganize vijana kwenye kila mtu kwenye sekta yake. Kwa hiyo ikafika hatua hata serikali, tunashukuru hata serikali ilitupa appreciation ya kuonyesha tulifanya kazi kubwa. Sasa ile kitu cha kuratibu kile kitu, wakati mwingine unajua ile ilikuwa kipindi cha misukosuko sana, kuweza kuwafanya watu watii waende sehemu tukatoe elimu, na ni kipindi cha corona watu wanahofia, lakini tulienda tukazama, na nilikuwa na organize, nadhani kwenye ile team tulikuwa ni kama watu 30, lakini wanawake tulikuwa kama watatu hivi. Mimi ndo nasimamia ile group. Kwa hiyo ilifika hatua mwisho wa siku akawa anasema, wewe kweli una ujasiri kama mwanaume. Of course nikaona basi kumbe kuna lazima ufanye jitihada fulani, lakini hii haiwezi kuja kama hujajiandaa mwanzoni kwenye msingi kwanza.
Yaani kwa hiyo kuna msingi ambao lazima ujijengee wa kuwa uwezo wa ujasiri wa namna hiyo.
Sapoti kwa watu wako, familia ikoje? Ilikuwaje kipindi cha nyuma mpaka
Yeah. Kwa kweli mimi ninashukuru sana. Nadhani wazazi wameniinspire kwa kiasi kikubwa, especially baba. Na mimi ninasema nikianza kutoa elimu na huwa ninawashauri hebu watoto wa kike wakiwa karibu na baba, inaweza kusaidia. Ndio maana no, isiwe mama.
Na sio mama tena tatizo.
Yaani mimi naongelea kuwa karibu na baba, ndio maana mimi ninapinga sana mambo ya single family ile.
Yes.
Mwanamke anasema niwe na mtoto wangu mmoja. No, no, no. Uwezo wa baba kwenye familia ni mzuri sana. Yaani mwanamke anawezeshwa na mwanaume, na sio mwanaume tu kwenye namna ya ndoa tu, mwanaume hata kwanzia ni kaka, ni baba, ni rafiki wa kiume. Yaani ukiona mwanamke binti au msichana au mwanamke anaendelea, yaani kuna mwanaume yuko hapo. Sasa mwanaume ndio tofauti tofauti, aidha ni baba, kaka na nini. Kwa mimi niseme kwenye nafasi yangu ninasifu. Mimi mama, baba wote walikuwa ni karibu, lakini mimi ni hata nyumbani walikuwa wananiona mtoto wa baba. Baba ilikuwa na hii ilinijengea. Baba ilikuwa mnakaa siku kila weekend anaanza kusimulia namna nilivyo hustle. Na baba yangu bahati nzuri amefanya kazi kubwa sana kwenye serikali pia. Amejitahidi na hata wakati mwingine nikiwa napita huko anasema unafanana kama baba yako, utendaji wako kama baba yako. Kwa mimi nilikuwa nakaa na baba and then anakusimulia maisha yake magumu yaliyotokea hapo, unasema ah, baba wewe umeweza kuwekeza hivi, umefanya vitu vikubwa namna hii, alafu kumbe unasimulia maisha ulitoka na kijijini kwetu. Kwa kweli ukiangalia ni katika kijiji kalikuwa mbali, yani mpaka mtu kujitokeza kuweza kuhaso vile. Kwa hiyo ile namna ya kuona baba ananisimulia ile namna ya kuheshimu fedha, namna ya kuheshimu uchumi, namna ya kuheshimu ndoto zako, ile ili ni inspire sana. Kwa hata mimi nilipokuwa nikasema okay, yani cha kufanya hapa. Na bahati nzuri mimi baba yangu alipata kuwa bahati kuwa mkurugenzi pia kwenye halmashauri. Kwa wakati mwingine akiwa anaenda sehemu anakushirikisha, hebu twende ukaone nini kinafanyika. Kwa hiyo nikajikuta ile namna ya kukaa na wanajamii, namna wanajamii wanasemaje, namna ninavyotengeneza miradi ya kusaidia wanajamii, nikapenda sana. Nikasema kumbe kujitoa kwa wengine kuna kuhitaji wewe pia ujiandae vizuri. Kwa hiyo mimi hiyo kwangu baba alini-inspire sana. Alafu mama mimi alikuwa ananiinspire kwa yale namna ya malezi yake kwa kweli. Malezi ni kichocheo. Mama nguvu kubwa ya mtoto sahihi, mwanamke shujaa huwa ni malezi sahihi ya mama. Baba ni kuinspire, alafu mama ni nini? Malezi. Kwa ndio maana mama akikosekana, unaweza ukaangalia tu kwenye familia kama mama hayupo pale, yaani kuna kachangamoto, lazima watoto wataluzi kitu fulani pale kwenye nani. Kwa maana yake unaanza kuona huu ushiriki kati ya baba na mama, basi unaweza kuongeza chachu fulani. Alafu ndugu sasa wanakuja, ile umoja wa familia, uwezo wa kukuamini na nini. Unajua kwenye nyumbani wakianza kukuamini, ikitokea kitu labda baba na mama wamesafiri, utakuwa mhasibu. Uko tisa hivi unapewa kazi kwa mhasibu, maana yake wanakujenga kuwa kiongozi, wanakujenga kuwa mwaminifu, wanakujenga kwamba wewe ni jasiri, kwamba unaweza kuweka kitu. Kwa hiyo mimi walianza kuniamini kwenye level ya familia. Ikitokea kitu Stella atakuwepo. Ikitokea kama kutuma hela si zile familia, basi nitaweka kwenye account ya Stella. Kwa hiyo of course Na kaka wakubwa hapo.
Na kaka zako walikuwepo?
Mimi na kaka wakubwa, sisi tuko 9 na mimi ni wa 8 katika watoto 9. You can imagine. Lakini walikuwa hivyo, basi unaona hii trust hii kama amenitrust hivi, basi naweza nikaongoza kundi kubwa hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni story ya namna hiyo.
Kuna kitu ambacho unakikumbuka ni kwamba ni moja ya vitu ambavyo vilikufanya ukate tamaa na ulifanyaje mpaka kuweza kuchomoza?
Kuna story mbili ambazo mimi ziliwahi kunikatisha tamaa, lakini nikachomoka kwa haraka. Moja kidogo ni ile baba yangu alipofariki, kwa sababu alikuwa ni ndo dira na mimi nilikuwa ndo nataka kumaliza chuo. Sasa nikasema nitafanyaje? Lakini anyway niliweza kuchomoka kwa sababu baada ya kuona kumbe Mungu anaweza kusababisha hii ili niweze kusimama mwenyewe, kwa sababu mimi nilikuwa kumbuka wakati huo nilikuwa ninaweza kufanya vitu lakini nyuma ya baba. Baba anakuambia yes, hii ni nzuri, inaweza, unafanikiwa. Lakini alipoondoka sasa nikaanza kujiuliza nitafanyaje fanyaje? Lakini anyway bahati nzuri niliweza kuchomoka kwenye hiyo. Lakini kingine ambacho nadhani kilinitia nguvu sana, mimi nakumbuka nilikuwa ninafanya kazi kwenye kama kuajiriwa kwenye shirika fulani. Na bahati nzuri nikawa ninafanya kazi yangu kwa ufanisi mzuri sana. Na wakati ninafanya kazi hiyo nikawa ninapanua wigo. Sasa ikafika hatua Nikawa ninahitajika sana, na nadhani kwenye mazingira ya kiofisi wakawa na hofu sasa Stella anaweza akawa juu zaidi kwenye nani mazingira. Kuna ubinadamu pia kwenye maeneo ya ofisi na ajira hizi. Kwa kilipotokea, ilitokea mimi kusimamishwa ghafla pasipo kujua. Yaani unatafuta kosa ulioni. Kwa sasa kilichotokea baadaye, wakati ninawaza hiyo, nilikata tamaa. Unajua unasimamishwa wakati ambao wewe hujui utaendelea vipi. Lakini nilifurahi kwa sababu ile ujasiri wa kusemaga kwamba kukumbuka ile ndoto yangu kwamba mimi nilikuwa nahitaji kufanya mwenyewe ndio iliponianzia. Sasa kuna timu, wakati mwingine timu inayokuzunguka tunasema ni nzuri sana kupata timu inayokutia moyo, sio kukukatisha tamaa. Unajua kuna wale watu ukikata tamaa na wenyewe wanakata tamaa. Lakini bahati nzuri mimi nilipata watu wa karibu ambao walinitia moyo, unaweza kufanya jambo fulani. Wewe unaweza kuanzisha mwenyewe kama ulifanya mambo makubwa huko. Kwa pale ndipo waliponipa ushawishi wa kuanza kufanya vitu vyangu mwenyewe na hatimaye hata kufungua shirika la kile kile nilichokuwa ninakifanya. Sasa hivi nimepanua kwa wigo mkubwa kwa sababu mimi ndo natengeneza hiyo dira ya kwenda na hicho kitu nilichokuwa nakifanya wakati huo. Mimi kwenye shirika kule nilikuwa ninafanya tu kwa kiwango kile ambacho kiongozi wangu anahitaji kufanya. Kwa hiyo kwangu mimi ni changamoto nzuri niliona.
Mama amekaa yuko nyumbani anakusikiliza. Na anataka apate funzo kutoka kwako na asimame pale alipoanguka endelee mbele.
Ndio.
Unamwambiaje?
Kwa kweli kwa mama mimi cha kwanza nataka kumwambia aamini kwenye kile alichonacho kwanza. Yaani kama ana shilingi 500 aiamini kwenye hiyo 500. Asianze kuwaza jirani yake yule amefanikiwa kwa kuwa na milioni 5. Hapana. Ile milioni 5 kama ana kakibanda kidogo cha kuuza nyanya na vitunguu, aamini kwenye hicho hicho kibanda, kesho atakuwa ni mtu fulani wa kuisaidia jamii nyingine huko nyuma. Kwa sababu ninachokiangalia makundi haya, unajua kuna hivi vikundi vyetu vya vikoba na nini vile vya kina mama. Saa nyingine usipokuwa na utulivu kwenye akili unaweza ukapata shida kidogo. Sasa kule mnakutana na watu wenye mko tofauti tofauti. Kwa hiyo unakujikuta wewe saa zote unataka kusononeka kuona kwamba mimi sina kitu, yule ana kitu, nataka ni mbona na mimi ningetaka kuwa na kitu. Kwa hiyo unakuta unaanza kutumia nguvu yako kwa namna ambayo sio, au wakati mwingine unajikatisha tamaa wewe mwenyewe. Lakini mimi nimeona hakuna kitu kizuri kama kujiamini kwenye kile ulicho nacho. Kwanza kitu chochote ni lazima uwe na passion. Fanya kitu ambacho ni unapenda, moyo unapenda tuseme. Yaani moyo unapenda kile kile ulicho nacho. Kwa mfano mimi nakutolea mfano. Mimi ninapenda watoto sana, lakini watoto wamekuwa fursa kwangu. Nina daycare ya watoto. Kwa maana yake kumbe kile unachokipenda kinaweza kuwa ni fursa. Wewe unashona mkeka. Huo mkeka kesho atakuja mtu ataupenda. Atakuja watalii fulani kesho na kesho kutwa atakapenda kale kamkeka kamoja, ataenda kuwaleta watalii wengine 20 25 huko, unakuta umeshakuwa milionea kwa kitu kile kile kidogo ambacho yamkini ungeweza kidharau. Kwa hiyo mimi ninamshauri yule mama asikate tamaa kwenye kile kile kidogo, ajue ajiamini kwanza, alafu ajue anataka nini mbeleni, alafu aende kwa njia hiyo hiyo ndogo. Lakini pia kingine ninachokiona, tujitahidi kutafuta maarifa. Mimi nimejitahidi sana kutafuta maarifa kwa namna ya vitabu, kwa namna ya kupata elimu za kiuchumi, kwa namna ya kutembea na watu wenye walioendelea pia. Hata kama yani wakati mwingine nataka kukaa kiti na mtu fulani kwa ajili ya kutengeneza network tu, kwa sababu ile naona amefika mbele, alifika jifikaje. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukakaa ikakupa fursa ya kufanya zaidi.
Nafasi mbalimbali ambazo zinajitokeza za uongozi, unamsikia mama mara nyingi tunawakuta kwenye viti maalum huku, lakini teuzi mbalimbali. Nini unapenda kuambia kuthubutu na wao kusimama kwa miguu yao, kutafuta hizo nafasi ambazo inabidi nao wafight, washindane, kwa sababu lazima waingie kwenye ushindani?
Ndio. Mimi nina shauri wa kina mama ni kuthubutu kweli. Yaani ukiona nafasi na wewe unaamini unaweza kufanya hiyo kitu, ni kuingia kwenye hiyo nafasi. Ni kuingia na kufanya, kwa sababu sasa hivi uzuri, sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa sana. Ni tofauti na zamani. Sasa hivi elimu imekuwa pana sana. Kwa maanake mimi ninashauri, mimi nakumbuka hata mimi nilipata nafasi ya kugombea ubunge. Na hiyo ni watu waliweza kunani. Sasa mimi kwangu ile imenitengenezea fursa. Kule kuthubutu hakukuachi bure. Mimi imenitengeneza fursa, sasa imefika hatua hata kwenye jamii sasa naanza kutambulika, nafanya vitu vikubwa, lakini nasema kila nikikaa nikitoka kwenye zile fursa nasema ilikuwa ni sababu tu ya kuthubutu.
Kwa maana yake mimi ni mshauri mama aliyeko nyumbani, mama anayejiamini ana kitu ndani ya uwezo wake, athubutu kukifanya. Kwa sababu kwenye kuthubutu kuna kuletea fursa nyingine. Leo unaweza ukakosa hiyo fursa uliyothubutia, lakini imekuongezea network, imekuongezea marafiki, imekuongezea upana wa kujulikana, na wakati mwingine imekuongezea labda kama ulikuwa na biashara yako, imekuongezea wateja wa hiyo biashara. Yes.
Katika taasisi yako kwa kazi za kila siku ambazo unazifanya, zipo ambazo zinaendana na kina mama na wago ukikutana nao mazungumzo gani mnazungumza?
Ndio. Yeah. La kwanza kwenye taasisi yangu mimi ninahusika sana pia na kundi la watu wenye ulemavu. Na kwenye kundi la watu wenye ulemavu nimelenga pia wanawake zaidi kwa sababu ndio wenye changamoto. Na mengi ninayozungumza kwanza kwa kweli kwenye eneo langu sana sana ni swala la uchumi kwa wanawake wenyewe. Maanake mtu mwenye ulemavu amezoea kufikiri anahitaji kuwa maskini. Mimi cha kwanza ninawavutiaga nawaambia hebu nenda kapendeze, kawe safi. Wa kwanza tutafute mavazi, yani kaa ueleweke, ujipende tu kwanza, usitake kuwa mnyonge. Mtu mwenye ulemavu sio maskini. Yaani ulemavu sio maskini. Kwa maana yake mwanamke huyu namwambia hebu thubutu, ukishaweza anza kujifunza kuongea mbele za watu. Alafu wakati mwingine anza kujua namna ya uchumi. Na we nenda kwenye fursa zile zenye kutoa elimu za uchumi. Nenda kwenye hivyo vikoba wanavyosema. Wakati mwingine mimi ninawaunganisha na wataalamu ambao wanafanya mambo ya vikoba na nini. Mimi nawaambia usitake hela, anza kupata elimu ya matumizi ya hela. Sababu wakati mwingine mtu unaweza ukafika hatua ukachukua hela ile ukataka kwenda kununua nguo, shati na nini, vitu vya kupikia, lakini kumbe ingekuongoza. Mimi nawaambia kwanza utu ule unaosema mtu mwenye ulemavu, aina yako tu iko ni kivutio kwa watu ukifanya jambo fulani zuri. Na ninafurahi kwa sababu kuna watu wananieleza, tumefanikiwa na wakuta wanafanya mambo fulani mazuri. Mimi ninafurahi sana kwa sababu naona ungekuwa omba omba kule mtaani, tunataniana tu hivyo, ungekuwa omba omba kule mtaani, lakini sasa umeweza, unafanya biashara yako. Kuna mtu mwingine aliwahi kunionyesha nimejenga nyumba hii. Unafurahi mwanamke tena mwenye ulemavu. Nakwambia wewe kama wewe tu mtu mwenye ulemavu unafanya hiki kitu, maana una inspire wanawake wangapi pale kwenye eneo lako. Kwa hiyo yeye kwanza kwa kitendo chake cha kuthubutu kinaweza kujenga ujasiri kwa wanawake wengi zaidi kuliko hata mtu asiye na ulemavu. Kwa hiyo ni namna hiyo huwa ninaongea nao.
Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Ni sahihi?
Ya, kwa namna nyingine najaribu kuona sahihi. Nimejaribu kuona kwa kweli hata namna ya unaona tu ni hiyo, nadhani sijui ni hulka ya kwetu. Huwa wanawake tunaogopa mwanamke mwingine pia kufanikiwa. Yaani wewe hata ukienda kwenye kikundi ukakuta watu walikuwa marafiki, mwingine akafanikiwa, yaani unakuta hawana furaha tena kama ile wazoni walipokuwa wanakaa wote hawajui mbele wala nyuma. Lakini nadhani pia hii mimi hata mimi imewahi kunitokea mara mbili mara tatu. Unaona, ndio maana tunasema uchaguzi wa watu sahihi sana. Yaani ni muhimu sana kwa sababu na mimi huwa ninaangalia hata hii vikundi sijui ni nini huwa naangalia wapi pa kuchomeka. Lazima uwe na sababu, ninakaa hapa kwa mazingira gani? Kwa sababu kweli wanawake hiyo ni changamoto. Nadhani ni hofu tu, ni mazingira ya hofu tuliojijengea kwamba akifaulu ataniringia. Kuna yale mambo ya kawaida kawaida tu ambayo tu ni nadhani ni akili tu, ile saikolojia ya akili. Lakini nadhani tukiitoa hiyo mambo yatakwenda. Unaposupport mwanamke mwingine, maanake unajisupport wewe. Yule akifika mbali atakukumbuka wewe na atafanya kwa ajili yako wewe pia. Kwa hiyo kwa kweli wanawake nadhani kwenye eneo hilo bado tunahitaji kupata kuanza kujiondoa sisi wenyewe, kwa sababu ni fikra tu sisi wenyewe. Tukiondoa hiyo fikra inaweza ikatufanya tufike mbali.
Zungumza na baba ambaye ana hofu, sababu zungumza kwamba ikifika hatua mwanamke akapiga hatua kiuchumi, kuna mambo mengine ya nyumbani yanakwenda ndivyo sivyo. Unakuta hiyo inawajengea hofu kidogo akina baba kuwaruhusu wanawake wa kushiriki kwenye fursa mbalimbali.
Ni kweli huwa inatokea sana wakati mwingine kama mambo haya hayajakaa vizuri. Yaani unakuta mwanamke anapanda juu zaidi. Lakini mimi nadhani ni tabia toka mwanzo tu ya mtu ukiwa unamuelewa tangu mwanzoni. Ila sio kwa sababu ya wanawake wake. Sisi tumeumbwa na tabia tofauti. Ndio anasema pata pesa tukujue tabia yako. Yes, kwa hiyo mwanaume tumjue tabia yake, mwanamke tumjue tabia yake. Kwa mwanamke mwingine anaweza kuwa wakati huo labda ulimkuta, mimi nasema Ulimkutaje kutaje, kuna namna gani unayekutana naye. Kwa hiyo ile picha ya kwanza ndio inaweza ikakujengea mazingira ya wewe pia utaweza kuishi naye. Lakini mimi nadhani hakuna wanawake, kuna wanawake wengi mimi nakutana nao wanaheshimu mazingira yao ya familia, wanamheshimu mume, wanaheshimu watoto, wanafanya vizuri, kwa sababu hayo ni malezi. Yaani ni tofauti sana na kusema ni mwanamke, hata mwanamume angeweza kufanya hivi pia. Lakini kama mtu ana malezi sahihi, ana namna nzuri, basi namna ya kufanya vitu kwa utaratibu. Mimi nakutana, mimi bahati nzuri nimekuwa ni mwalimu pia wa mambo ya mazoezi pia. Tena mazoezi nafanya na wanawake. Kwa wakati mwingine unakuta wanawake mnapohusiana, unakuta yani unapata story nyingi tu, unakuta kugundua tu ni hofu ya wanaume. Yaani ni ile tu hofu ya wanaume. Kwa mimi nishauri tu wanaume wapunguze hiyo hofu. Kwanza mwanaume, mimi nashauri cha kwanza nilichokiona kwenye familia, mwanaume anamuoa hapa na anawaza kichwani kwake mwanamke awe tegemezi kwake. Lakini bado tuna watoto, tuna nini. Ukimweka mwanamke aonekane kweli na mimi nataka kuzisongesha ndoto zako. Unajua wanawake wanaanza kupambana kwa sababu anaona tangu nimekuwa hapa, nimeolewa sina miaka 25, 30, 40, nilikuwa na ndoto fulani fulani. Sasa nimeingia ndani, mume ananitaka kunifanya niwe tu mama wa nyumba. Wakati mtu alikuwa na ndoto zake, lakini mwanaume huyu tangu zamani alikuwa anajua mwanamke anataka kuwa fulani. Huyu mwanamke niliyemuoa anataka kuwa ni kiongozi fulani, anataka kuwa ni manager, anataka kuwa ni mjasiriamali. Tangu mwanzoni angemsaidia kutengeneza. Kwa hiyo kuna ile hofu, lakini kumbe tangu zamani angemsaidia. Uzuri sisi wanawake tukiona mwanaume ana support, heshima inakuwepo. Kwa hiyo mimi nadhani heshima inakuja kama mwanaume anaijua ndoto ya mwanamke na anaisupport. Nadhani maoni yangu na ushauri kwa watoto wa kike, cha kwanza hasa kwenye jamii ya sasa hivi, cha kwanza ni kuwa na tamaa ya mambo makubwa. Mambo makubwa yanaanza kwenye mambo madogo na kuishi kwenye ndoto yako. Mimi ni shauri binti au mwanamke yeyote, hata kama ni mwanaume umeshafika miaka mingapi, tulia chini, waze ndoto yangu ilikuwa ni nani, hujachelewa. Maanake kwenye ile ndoto inakufanya uende kwenye hatua baada ya hatua. Mimi ninadhani katika kuishi ndoto ndio kuna kufanya upate ujasiri, kwa sababu wewe unajua unataka nini pasipo kuangalia pembeni. Kwa hiyo mimi nina washauri mabinti, wasichana wasiwaze kuwa tegemezi, lakini wawaze kutegemewa na sio na mtu mmoja, sio familia tu, wategemewe na jamii. Kwenye hiyo itawalenga kufanya zile ndoto zao na maisha yao. Hii mambo ya kuishi katika namna ya fashion hii, kumuona mwingine sio ana kitu hiki na wewe unataka, hii ndio inaturudisha nyuma, kwa sababu unakuta unakurupukia kwenye mazingira ambayo baadaye ndio kuna mambo ya ukatili wa kijinsia, kuna mambo ya kunyanyasika huko ndani. Mtu ameenda kwenye jumba kubwa, lakini unakuta ananyanyasika kwa sababu hakuishi kwenye ndoto yake. Alitaka kukurupukia tu maisha makubwa, lakini kumbe angeweza kuishi kwenye ndoto yake, angeishi kwa furaha, amani na utulivu. Basi ni haya tu. Lakini pia ninatoa hamasa sana kwa wanawake na mabinti wenye ulemavu. Tunaweza, sisi ni washindi, tunaweza, tujiamini katika hilo, na sisi tuna ndoto, tunaweza tukaamini kwenye ndoto zetu na tukafika mbali. Tujitokeze, tutafute zile fursa tunazojua zinatusaidia kiuchumi, kimaendeleo na namna yetu jinsi ilivyo. Tunatoka, tumeona wengi, na tukiamini katika hilo basi tunaweza tukafanikiwa.
Na mtazamaji wa Mwesi TV, kwa takriban dakika zote hizo tulikuwa naye Bi Stella Mwagoha ambaye yeye ni mkurugenzi wa TAFEO, lakini vile vile kwa sasa anamiliki kituo cha watoto ama shule daycare, lakini vile vile ni mwalimu wa mazoezi wale ambao wanahitaji kuweka miili yao safi, salama, lakini kwa upande wa kina mama yeye ni mwalimu wa mazoezi. Mimi ni Revocatus Phineas, ni kutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, lakini nikukumbusha kwamba Mwanamke Champion itakuwa inakujia kila Jumatano ya wiki. Tutakuwa na mwanamama ambaye tunazungumza naye na tuelezea uchampioni wake. Asante sana, naondoka.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.